Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi nina furaha kubwa sana moyoni mwangu kuwepo pamoja nanyi jioni hii kushiriki Ekaristi hii takatifu na kuungana na familia yote ya Makapuchini na sisi sote ambao ni wakereketwa wa Padre Pio katika novena hii ambapo tunaiangalia maisha yake kwa kuiangalia maisha yetu na kuangalia maisha ya kanisa kwa leo katika utume wetu mbalimbali, katika wito wetu mbalimbali, kwa jinsi ambavyo Mungu alivyotuita. Mimi naitwa Padri Patris Ndemasi, natoka shirika la Wapashonisti, waanzilishi wa jimbo la Dodoma, lakini pia ni mkereketo wa Padre Pio kwa maisha yake, kwa kuwa pia yeye ni figa kubwa kwa kanisa, ni public figure hata nje ya kanisa Katoliki, kwa wale wote ambao wanafuatilia maisha ya watakatifu na watu ambao wamesoma historia yake na maisha yake na jinsi ambavyo Mungu amejidhihirisha kwenye maisha yake na kwenye wito wake, ni mfano wetu sisi sote. Na basi siku ya leo kama tulivyotangaziwa katika siku hii ya sita, leo na kesho, tutaangalia kuhusu maisha yake, lakini pia kwa kuangalia kusudi la Mungu kwa mwanadamu ambalo tumeanza kuliishi kila mmoja kwa namna yake katika wito wa maisha. Nafanya utume katika parokia ya Yohane Mtume na Mwinjili kule Tegeta. Basi kadiri ya topic yetu ya leo tutaangalia hilo kusudi la Mungu kwa mwanadamu, hasa kwenye nyakati zetu za leo. Nyakati zetu za leo. Na swali kubwa ambalo ninalouliza ni yale makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Na hilo kusudi ambalo Mungu ameliweka. Niliposoma maisha ya Mtakatifu Padre Pio yamenipa changamoto kubwa, na mimi kama padri miaka 7 tokea nimepadrishwa, kila siku kuna kitu ninachojifunza kwenye maisha. Kama padri ninakuwaje? Padre Pio amekuwa hivyo kwa namna yake na kwa kadiri ambavyo Mungu amemwita kwenye hilo kusudi. Na kila mmoja wetu aliyoko hapa, kwa kitu kikubwa tunachoangalia ni lile kusudi la Mungu kwako personally, yani kwako binafsi. Tumeitwa wote, lakini kila mmoja kwa namna yake. Kama Padre Pio alivyo ni wa kipekee sana, na hivyo hivyo na wewe ni wa kipekee sana. Kwa hiyo itajumuisha namna unavyoishi, namna unavyofanya utume kama mama wa familia, kama sister, kama padri, kama paroko, na kila mmoja kwa namna yake. Ile tunu ya wito ambayo Mungu amekupa, kwa sababu ni ya kipekee sana. Na ni lazima kila mmoja ahakikishe kwamba kile ambacho Mungu alipanda ndani yako kinatoka kiasi gani, kinaonekana kiasi gani, umekitambua kiasi gani, umetambua huo upana kwa kiasi gani, urefu kiasi gani, upana kiasi gani wa wito wako, kwa sababu hatufanani, hatufanani. Lakini lazima kila mmoja atafute kile ambacho Mungu alichoweka ndani yako ni cha namna gani. Ndio maana tunaweza kumtofautisha Padre Pio na mapadri wote walioko duniani kwamba huyu ni exceptional. Ndio hiyo tunayoitafuta, hiyo uniqueness. Ni kati ya vitu ambavyo nimevifanyia utafiti kwa sehemu kubwa kwa miaka 7 ya kwangu kama padri, na katika kujifunza masuala ya wito, masuala ya makusudi ya Mungu kumweka mwanadamu duniani. Kuna vitu vichache tutajaribu kuviangalia hapa. Tuna namna tunavyotazamana, kuna namna tunavyomtazama Padre Pio kama kioo cha kanisa, kama nuru ya kanisa. Nikikuuliza swali, unamtazamaje mwenzio? Halo? Sisi kama mapadri makapuchini tunatazamanaje? Padri unamtazamaje padri mwenzio? Najua tuna picha fulani tokea mmeanza seminari, mmekuwa ni wanachama huko kwenye jumuiya, unapata picha fulani, huyu yuko hivi, huyu amepanda. Mama Sister, kwenye utume unatazamaje, unatazamanaje? Kuna picha fulani unayoipata juu ya mtu. Ukiwa ni padri, waumini wako parokiani wamechelewa, unawatazamaje watu? Kwa sababu kuna picha unayoipata. Imenibadilisha mimi hasa kwa kusoma maisha ya Padre Pio na utume wake na uchaji wake wa kumtumikia Mungu. Kuna vitu nilimekuja kugundua. Leo tutaangalia upande mmoja wa hayo makusudi ya Mungu, na kesho tutaangalia ule upande wa pili, kile pengine kinachoweza kuharibu yale makusudi ya Mungu yasifike. Yaani mtu asiwe 100% ya kile Mungu alichokiweka ndani yake. Tuna mifano iliyoko mbele yetu kama Padre Pio. Jambo la kwanza, binadamu katika makusudi ya Mungu, hatutaenda huko sana, baadhi ya vitu. Binadamu ni makusudi ya Mungu yanayoishi. Nirudie tena, binadamu ni makusudi ya Mungu yanayoishi. Mimi sijui nawatazamaje watu. Nikiangalia picha ya Padre Pio na maisha yake is purely God's will, ambayo limedondoka kwa mwanadamu na kaishi hivyo. Ninajua kila mtu ana image fulani ya kwako, ile self image. Kitabu cha Mithali sura 23 mstari wa 7b inasema, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo baba, unavyojiona ndivyo ulivyo. Unavyojiona ndivyo ulivyo. Uonavyo ndivyo ulivyo. Kwa hiyo mpaka utengeneze ile picha ya ndani ya uhalisia ambayo Mungu aliyokuumba, ikikaa vizuri, hata picha za kuona watu zitageuka. Tutarudi huko kadiri tunavyokwenda. Mwanadamu ni makusudi ya Mungu, na alipoumbwa mwanadamu aliletwa tu abebe makusudi ya Mungu, aishi kusudi la Mungu. Sifahamu picha nyingine ya mtu hata aweje. Inawezekana ikawa ni tatizo langu, lakini ninachojua kwa mwanadamu yoyote ni kusudi linaloishi. Hata akiwa ni jambazi, stili kuna kusudi la Mungu ndani yake. Ni kwa sababu tu halijafunuliwa. Kwenye kitabu cha Zaburi, tutaangalia Zaburi chache mbili hapo. Zaburi ya 33 mstari wa 10 na wa 11, alafu tutarudi huku kwenye Yeremia. Kuna vitu nataka niwaonyeshe kidogo. Zaburi ya 33 mstari wa 9 na wa 10. Tunajaribu kuangalia binadamu ni kusudi, ni upendo, kama alivyo Padre Pio, ndivyo na sisi tulivyo, ndivyo na sisi tulivyo. Mstari wa 9 na wa Zaburi ya 33 mstari wa 9, maana yeye alisema ikawa, yeye aliamuru ikasimama. Bwana hubatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana husimama milele, makusudi ya moyo wake ni kwa vizazi hata vizazi. Binadamu anaishi makusudi ya Mungu unless ameacha. Unless ameacha. Kama Padre Pio, ukiangalia biography yake ya maisha ni kusudi la Mungu na sio nje ya hapo. Swali la kwangu ni makusudi gani wewe unaishi? Hata katika mfululizo huu wa novena. Sio mtu aliyeishi interest ya kwake. I didn't find that. Pamoja na binadamu ana udhaifu, lakini ni kusudi ndilo aloitwa nalo binadamu. Simjui binadamu zaidi ya nje ya kusudi la Mungu linaloishi. Ndivyo Mungu alivyomdesign mtu. Kama mwanadamu ni makusudi yanayoishi, ni kwa sababu hii. Wakati Mungu anaumba dunia, kabla ya mwanadamu hajaumbwa, ilibidi aumbe kwanza hili kusudi lake, akaliweka moyoni mwake. Alafu alipomuumba binadamu akaweka lile kusudi lake ndani. Ndio binadamu alivyo. Na ukiona hilo kusudi linatoka, hata maisha kila mtu atakuwa unique. Kila padri ni tofauti sana. Lakini lazima kile identity kama ya Padre Pio ambalo ni kusudi la Mungu aliloweka ndani yako litoke. Lisipotoka, kuna neno la Kiingereza nasema the greatest tragedy in life, ndo hilo. Ni dhahama kubwa kuliko kifo. Is life without that purpose. Pasipo hilo kusudio ambalo Mungu aliliweka ndani yako. Ni janga baya sana.
Kuishi maisha pasipo kujua ni wapi unakwenda. Padre Pio aliliishi hilo. Aliliishi hilo katika upadri wake na katika hiyo revelation na yale madonda ambayo Mungu aliweka, zile stigma alizoweka ndani yake. Swali ninaloniuliza, Mungu alikuitia nini? We have to find that. Hata miaka yetu 10 ya seminari is more than that, to search for that will. Siku kikigundua, if you get to know that, is the day that you live a fulfilled life. Ni mpaka ugundue hicho. Na the more you discover, unapogundua kutoka kwako, ndivyo tunaweza kuwasaidia wengine. Wanasema huwezi kutoa kitu usichokuwa nacho, huwezi toa. Hata kama ni padri amesimama hapa, kila kitu kitabadilika. People will begin to see a difference. Tunatafuta mapadri Pio wengine wa siku za leo, wa zama za leo. Tunafanyaje sisi kama mapadri na wengine? That's the first and foremost the challenge for us as a priest. Lakini pia kwa kanisa, because that's the mirror ambayo imesimama mbele yetu. Kusudi la Mungu kwako. Na hilo kusudi linamezaga selfishness. Ile priority ya kwangu, vitu ambavyo ninataka mimi vinamezwa na hilo, unless in the course of time of journey unaona ule umeme unatoka. Padre Pio ni mtu ambaye incomprehensible katika kile ambacho Mungu alichokiweka ndani yake. Tunamwangalia yeye kwa kukuangalia wewe na mimi ambao tunahudumu hii 2022 katika kanisa la leo. Kusudi la Mungu kwako ni lipi? Tafuta hilo kusudi ili usiwe photocopy. Amina. Kwa tafuta hilo. Hatuhitaji hivyo vitu aliviweka ndani na viko ndani ya mwanadamu. Na wakati Mungu akimuumba mwanadamu, Mwanzo 1:26 akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Ndio tu fananiwa binadamu. Sielewi zaidi ya hapo. What I know, you look like God. Manake we function like God and we act like God. Sura na mfano wa Mungu, manake binadamu atende na awaze kama Mungu. Ndio maana akasema mawazo ya moyo wake ni kwa vizazi hata vizazi. Wewe kila siku unabeba mawazo gani? We are human, it's okay. But ni mawazo gani tunayobeba? Hata kanisani unakuta wakati mwingine we put our agenda. Tunafikiri ni agenda ya Mungu, lakini sio ya Mungu. Tafuta kusudi la Mungu. It's so pure and very clear. Hilo la Mungu. Andiko la pili, Zaburi ya 139. Nitaomba hiyo ukaisome sana. Zaburi ya 139 mstari wa 13 hadi wa 16. Ni muhimu sana. Tunatafuta Mungu aliyekudesign wewe. What I believe, alichopewa Padre Pio, alipewa kama sehemu ya mwili wa Kristo. Na kila mtu ana cha kwake. To affect the world, ambacho tunaweza tukaipa dunia katika kanisa letu la leo, katika kanisa la leo na katika utume wetu wa leo kama mapadri na kama walei. Mungu ameweka hilo. Kwa hiyo tutaangalia vitu vichache kwenye hapo. Psalm 139 mstari wa 13 hadi wa 16. Nitasoma. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, kama Padre Pio. And everything alichoruhusu kitoke. Akaziba selfish, akaruhusu kusudi la Mungu litoke. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri pande za chini. Mstari wa 16. Macho yangu yaliniona kabla sijakamilika, chooni mwako zilizoandikwa pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa. Tuweke hivi, katika kusudi la Mungu, before we were created, alichokifanya Mungu ni kudesign ile script ya binadamu. Mungu alitengeneza folder, faili la kila mtu. Kama tunavyomwona Padre Pio, it's a unique person, ndivyo na wewe ulivyo. Unless we have not searched enough kutafuta nini Mungu alikiweka kwako. Nakwambia ukweli, alitengeneza ile script kama hiki kitabu kwanza, alafu alipotengeneza ndo akakuumba.
That's it. Ndio maana anasema hata siku zako alizidesign, aliziandaa kabla hazijaja. Kwa hiyo tungeweza tukaishi siku ambazo is so unique in our world today, katika utume wetu leo kama Wakatoliki wa leo, na kutafuta wewe kwa kumtazama Padre Pio, nini Mungu alichokiweka ndani yako. Kesho tutaangalia kile kitu ambacho kinazuia isitoke na imeharibu maisha ya watu, hata tunao kama altareni. I'm telling you, tutafika huko. If kama Mungu alidesign, kazi kubwa ya kwetu is rediscovering the things that God has invested in you. Tafuta kipo, it's only grace. Na kanisa la leo linatudai hasa sisi tunao kama altareni, tunaoshika neno la Mungu, kwa sababu tuna challenge ya wanaitwa wingu la mashahidi kama wakina Padre Pio ambao wametutangulia, ili tuhakikishe sasa katika dunia ya leo tunaweza tusiishi kama yeye 100%, lakini we can live in our own way and bring people unto Christ. It's a big challenge for us kanisa. Nini alichoandika Mungu juu yako? Kwa sababu hakunaga mtu wa bahati mbaya. I don't believe that. Lakini kazi kubwa ni kanisa kurediscover ile mbegu kama Mungu aliyeweka kwa Padre Pio. Alichoweka Mungu kwako ni nini? Fikiri mara mbili, mara tatu, na kimetoka kiasi gani? Hata kama umejua to what extent do you live, ni kwa kiasi gani tunalive hicho ambacho Mungu alikiweka. Tulisoma kitabu cha Yeremia. Kwa kawaida unapokutana na Mungu kama alivyokutana naye Padre Pio kwenye msalaba na yakatokea, Mungu anakutambulisha wewe kwako. God introduces you to yourself. Hapa ni muhimu sana. Mungu akikutana na wewe anakutambulisha wewe kwako kwamba wewe ni nani. Mnamfahamu Musa. Wakati Musa alipoitwa ilibidi Mungu amtambulishe kwake. Yeremia anajitetea, unajua mimi ni mtoto mdogo miaka 8 mpaka 12, Mungu mimi siwezi kwenda, please look for somebody. Lakini Mungu akamwambia protocol yetu haiendi hivyo. Na Mungu akajaribu kumwambia nilikudesign before, hata wewe uliandaliwa. Kuna ile wanaosema consecration, nilikutenga, nilikutakasa. It means kila mtu alitengwa kwa kusudi maalum, for the special purpose. Lile neno kuconsecrate, nilikutenga, I separate you, ndo kila mtu aliwekwa kama alivyowekwa Padre Pio tunavyomtazama. You too and me tumewekwa hivyo. Kazi kubwa is rediscovering that ambacho Mungu ameweka kwako na tuweze kukiishi. Life itakuwa glorious life, believe me or not. Okay. Na tutaangalia kidogo experience za maisha, experience za watu wetu. Tunawasaidiaje Wakatoliki kurediscover that? Nafikiri kwa wale walioenda kwa WAWATA, nafikiri waliona lile dongo alilopigege Kardinali Ruwaichi kwamba Wakatoliki wengi wanaenda kule nje, hasa wakina mama. Okay, nikauliza, probably nitamtafuta Pengo nani Ruwaichi siku tuongee. Najua kuna kitu nitamwambia. Tutafute maisha yetu. Sisi kama mapadri tunaweza tukasogea, not exactly like Padre Pio, lakini tukawasogelea na tukawavuta wale waumini, badala mtu kwenda nje tukawarudisha ndani, because that's fundamentally responsibility ya kwetu. Jamani, hii ni fact ambayo lazima tuiongelee. Ni kazi yetu hii, ni kazi yetu hii, na lazima ifike. Tunaweza usiwe na stigma kama zile za Padre Pio, lakini ukawa na kitu ambacho kimetoboa moyo wako. Moyo wako unaweza ukatoboka ukawa na hiyo stigma kwenye moyo, si ndio? Kama Daudi alivyosema, sadaka yangu ni moyo uliovunjika na roho iliyopondeka. We can have that in your spirit, kwa sababu binadamu ni roho, anayo mwili, anaishi katika, tunaishi kwenye mwili. Kwa hiyo exactly wewe ni roho. Ni kati ya challenge iliyoko mbele yetu na ambayo ninaleta hata kwa waumini wote. Wito wa kwetu ni so unique. Hatuwezi tukakuchanganya kama sukuma wiki koroga koroga sehemu moja. No, I'm telling you, utagundua kila mtu ni unique.
Alafu kwenye mstari wa 12 Mungu akamwambia Yeremia, waona nini? Baada ya kupewa lile neno, tumeruka mengine. Alafu Yeremia akamwambia, naona ufito wa mlonzi. Na Mungu akamwambia, umeona vema, manake ninaliangalia neno langu nilitimize. Anachokifanya Mungu ni hivi. Alimwangalia Padre Pio anavyoishi kwa kuangalia kile alichoandika. Kumbuka tuliposoma Zaburi ya 139 amesema chuoni viliandikwa. Manake kwenye kile chuo Mungu alichoandika ndio alichokuwa akimtazama Yeremia. Anamwambia, ninakutazama Yeremia, kama unachoona ni sawasawa na kile nilichoandika hapa kwa ajili yako. Ulichoandika kwa ajili yako. Na wakajikuta wako kwenye line, hivyo akamwambia unaweza kwenda. That's our greatest challenge. Kuona kama Mungu, kufikiri kama Mungu, kuwaza kama Mungu. Ndivyo tulivyoitiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Vitu vichache kwenye wito umenifundisha vitu vingi kila siku. Hii uniqueness ya maisha kama alivyoishi Padre Pio. Na sisi kama mapadri, watumishi, masista na wote ambao Mungu ametupa nafasi, Padre Pio ni shahidi ambaye ni kama mtu anasema mtazame fulani yuko mbele yako na wewe unaishije? Mtazame fulani yuko mbele yako na yeye anaishije? Tunawaletaje watu huku? Kwa sababu ni kweli watu wetu ni wagonjwa. Personally, nafikiri mimi kama Patrice, nusu ya watu wetu walioko kanisani kama sio robo tatu ni wagonjwa. Nikikosea nisahihishe. Kwa nini ninasema hivyo? Nina uthibitisho fulani huku. Mwezi wa 6 nilikujaga hapa kwenye kongamano hapa uwanjani, na kuna dada mmoja alikuja kwangu baada ya siku mbili akaniambia, Padri, naomba nikuone, naomba namba yako ya simu. Akanipa namba ya simu, nikampa namba ya simu. Akaja Tegeta Nyuki, parokia ya Yohane Mtume na Mwinjili. Na kati ya tatizo lake alilokuwepo nalo, amefunga ndoa yake. Ningekuonyesha picha hapa, Jumamosi 4 zilizopita. Na akanambia, Padre, sijui kama hii ndoa nitaifunga. Yeye anakuambia tumbo likimkata ni mwanzo mwisho. Na ndio tatizo. Akaja Tegeta, tukawa tuna ibada. Alafu siku tatu kabla ya send off yake, ilikuwa send off Jumatano, akanipigia simu Jumapili, Ijumaa, akaniambia, Padre, sijui hali ikoje. Nikamwambia moyo moyo, namwambia tumesali, tumesali, sijui inakuwaje. Nikamwambia haya, njoo. Akaja Jumatatu asubuhi. Nilikaa naye kuanzia Jumatatu asubuhi mpaka saa 4. Saa 2 asubuhi mpaka karibu saa 4:30. Saa 4:30. Tulikuwepo kwenye chumba kidogo cha ofisi ya msaidizi. Mimi ni namsaidia paroko, msaidizi wa paroko. Na nafikiri siku hiyo waliokuwepo ofisini hawakuweza kufanya kazi. Kwa hiyo tumekaa tukaongea, akanambia hali yangu ndio hivyo. Na akanambia wiki 3 ameenda hospitalini akapima. Alipopima majibu yakapotea. Yaani kumuuliza daktari, yale majibu yako wapi? Hayaonekani. Mimi si kama alisha kutokea hayo. Anapima majibu yako wapi? Hayaonekani. Mysteriously. Nesi hayaonekani. Mwishoni akasema, wakamwambia njoo Jumatatu upime tena. Akamwambia njoo. Ilinishangaza. Amekaa hapo na mimi niko hapa. Nikamwambia sasa hebu tukae tuombe. Tuanze kumwomba Mungu toba. Tumeanza kuomba toba, aliruka kutoka hapo mpaka kwenye ile kamera. Ningekuwa na projector ningeonyesha hapa kwa muda tuone, we could see. Akaanza kuslide hapo chini kama nyoka. Na kumbe alikuwa amelogwa. Na amelogwa, yule pepo aliyekuwa ndani yake akasema ndio sisi tuliharibu ile mirija yake ya uzazi asizae. Na akasema ndio sisi tuliiba yale majibu. Yaani wanasema walifuta yale majibu, poteza majibu yote, daktari tafuta, hayaonekani. Tafute ni wito wetu Mungu aliyotuitia. Basi ndoa lakini alifunga na tatizo liliisha.
Na akasema bleeding ilikuwa inakwenda continuously, maji yanatoka all throughout. Tunachotafuta ni uniqueness ya kwetu ya Mungu aliyotuitia. Nimeona hata mpaka kuja saa 8 hii, nilimeona zaidi ya watu 10 ofisini asubuhi hii. Wamekuja ofisini parokiani, wanaotokea Kimanga na wanaotokea sehemu nyingine zaidi ya Tegeta kule tunakokaa. Our people are sick. Padre Pio ni mira ambayo inatupa changamoto sisi mababa tulioko altarini kumhubiri Kristo ili kuwavuta watu wetu kama yeye alivyovuta watu. Kila mtu anacho, hakuna mtu asiyekuwa nacho. Hakuna mtu ambaye alimpa kidogo mwingine akampa kingi. Kila mtu alipewa. The big thing is to rediscover kile ambacho Mungu alikiweka ndani yako, na kila mtu anacho. Hakuna asiyekuwa nacho. Tatizo ni kukitafuta. It's expensive, ni gharama kukitafuta. Tutafika huko. Ni gharama kukitafuta. Maisha aliyoishi Padre Pio, maisha ya sala, prayer. Oh my God, prayer alinifundisha sana. Na baada ya kuona kwamba kazi inakuwa hivi, almost hata leo nikiamka ni saa 10, saa 9:30. Nikiamka nakosaga usingizi, naenda kanisani. Tuna corridor fulani unatoka direct unaenda mpaka kanisani. Naweza kukaa kanisani 1 hour, 1 hour and a half. Nikikumbuka waamini wetu, blanketi linakuwa kama kituo cha polisi, kama kuna moto, I have to leave that. Kwa nini? Tunachotafuta ni watu wetu. Tunawezaje tukawa kama Padre Pio? Not exactly like his, lakini namna ambavyo tunaweza tukabadilisha maisha ya watu wetu hata leo. It's expensive, lakini yanahitaji maisha ya sala, ingawa hatutafika huko. Find out nini Mungu alikuitia. Wakristo wetu hawakuhitajika kwenda mahali. Alichosema Ruaichi, yes, we have everything. Lakini kuwa kila kitu kiko chumbani, lazima tutafute namna ya kurediscover. Mnafikiri jinsi Padre Pio alivyokuwa taa, maelfu ya maelfu ya watu wanakuja kwake. Mimi pia imenishangaza sana. Kila siku nikitafuta, mimi kama Patrice, what exactly God put on me, kama alivyoweka kwa Padre Pio, and attracting people, kuwaleta watu kwake. Wanamfuata Yesu, hawanifuati mimi au hawamfuati Padre Pio. Walikuwa wanamwona Mungu aliyeko ndani ya Padre Pio ya wakati huo. Na sisi walei kwa ubatizo wetu, ni nini Yesu ameweka kwako? Ipo, it's inside you, kiko ndani yako. Kazi kubwa ni kurediscover. Na lazima Mungu akufunulie kwako alichokiweka ndani yako. Mtu yoyote Mungu aliyekutana naye, mtu yeyote, ilibidi Mungu amtambulishe kwake. Alivyokutana na Petro, Petro alipiga magoti akamwambia, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Petro alitenda dhambi gani? Tumsifu Yesu Kristo. Niambie, ni Petro alitenda dhambi gani? Sasa kama mtu amewasaidia mmepata wingi wa samaki, si ndio angemwambia master, hapa ndio penyewe tumepata mtu wa kutusaidia samaki wengi. Kwa nini Petro alimwambia ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi? Na wakati huo wamefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Okay, nimevaa suruali nyeusi na hapa nina hii kanzu nyeupe. Hii suruali nyeusi unajua naweza kuivaa wiki mbili eh? Nikipiga hivi kwa heri. Hii kanzu nyeupe, kadoti kidogo tu kajasho, kila mtu amekiona. Yesu alimtazama, sio kwa sababu Petro hakutenda dhambi. I don't believe Petro hakutenda dhambi, kwa sababu kuvua samaki sio dhambi, si ndio jamani? Lakini halikuwa kusudi la Mungu kwake. Ndio huyo aliyetakiwa aje awe popu wa kwanza, msimamizi wa kanisa, wapi na wapi na kuuza samaki. Ndio maana Yesu akamwambia sio kusudi huko, rudi kwenye nafasi yako Mungu aliyokuitia. Hata sisi wale, unawezekana ukaa kwenye nafasi ambayo sio ya kwako. Huyo ameanzisha kibanda chake na wewe unaenda kuanzisha hapo pembeni, eti kwa sababu anafanikiwa vizuri. Find out what God has invested in you. Hata sisi mapadri, hata kama ni shirika moja, hatufanani, kila mtu ana kitu unique. Ndicho haimaanishi unatafuta kuwa special sana. No. Kama alivyo Padre Pio, it's a unique character na ametuvuta hapa wote. Na wewe unacho cha kwako, usije ukasema huna. I know that thing is there. Kwa hiyo ilibidi Yesu amulike Petro kwa nuru kama ile aliyompiga nayo Paulo, alafu akaanza kugundua ni kitu gani Mungu alikiweka ndani yake. Ndicho tunachotafuta, nini alichokiweka ndani yako. Unajua Yesu alivyomtazama Petro ni sawa sana uko uwanjani ukifunga goli, ikiwa ni offside unagundua kibendera kiko mbele, Au siku hizi kuna ile sui VRI ya kwenda kuangalia kama sio sahihi, sio goli. Ndio, kwa hiyo lazima Yesu akukute kwenye kile alichokuandalia. Wito wako kutafuta hilo ni muhimu sana. Na ukiweza kugundua hata kwenye parokia kwa watoto, kwenye wito wa watoto ni nyumbani na watoto wako, utaweza kuwasaidia, kwa sababu kipofu hawezi kumwongoza kipofu mwenzie kama wewe hujagundua. Wote tunamfuata Padre Pio kwa sababu alikuwa ni nuru na taa kwenye eneo hilo. Swali la kwangu ni nini Mungu alichokiweka kwako? Kwa sababu shetani naye anatafuta weke vitu vyake kwako na haribu hilo kusudi. Ndio maana Yesu akamrudisha Petro, ndo akamwambia hutavua tena samaki, utavua watu. Imagine Yesu asingekuja kwake, angeendelea kupiga samaki, lakini yuko nje ya kusudi la Mungu. Makusudi ya moyo wake kwa vizazi kwa vizazi. Kama makusudi yake alivyokuwa wakati wa Padre Pio, vivyo hivyo na sisi kwetu leo. Let's find out kile ambacho Mungu aliinvest ndani yako ni nini hicho, kwa sababu shetani hata kuruhusu kijue, na kivigingi vinakuja kila siku. Ninaamini kwa mababa tulioko kanisani, we can do that. I'm confident tunaweza hilo. Kwa result nilizoziona tunaweza, kama alivyofanya Padre Pio. Vitu vichache vya mwisho. Nimekuuliza ni vitu gani Mungu ameweka ndani yako kama alivyoweka kwa Padre Pio. Tukiangalia watu wawili, Musa na Paulo, baba wa mataifa, mtume wa mataifa. Imagine kama Paulo angekufa kama Farisayo, anafuata tu dini ya Kiyahudi na kumaliza Wakristo. Lakini unaona Yesu alivyompiga na nuru na kujifunua kwake. Imagine vitu alivyokuwa navyo Petro. Barua kwa Warumi ingekufa, kwa Wagalatia, kwa Waefeso, si ndio? Vitabu hivi vyote vingeishia wapi? Alikuwepo navyo ndani, alikuwepo navyo ndani hata wakati anaenda kuharibu Wakristo. Imagine like twinkling of an eye, kufumba na kufumbua, amegeuka kuwa mtu mwingine. What changed from Paul? Nini kilichobadilika? Leo anamtesa Kristo, kesho anasema Kristo ni Bwana. Akasema sio huyu anatafuta wapige hawa watu, leo anamuita. Kwa hiyo ilihitajika hekima kutoka kwa Mungu ya kumsaidia mwanadamu kugundua kile alichokuwa nacho ndani yake. Swali la kwangu, Mungu aliweka nini ndani yako ambapo leo dunia haijaona, kanisa la Tanzania halijaona? Mababa, Mungu ameweka nini ndani yako ambacho bado hakijatoka? Makapuchini, sisi ambao ndio wa Padre Pio, vinara, what God has invested in you that we have not rediscovered up to this moment. Wito ni kitu cha ajabu sana. Akikosea binadamu hilo, kila kitu kitashindwa. Tafuta nini Mungu alichoweka ndani yako, ili katika novena hii tumwambie Mungu, everything that you have invested in me, wacha kitoke nje. Wa pili, Musa, pamoja na aliua mtu, piga Misri, sio Musa alikuwa mbabe kiasi gani, lakini alimuua Misri kwa ngumi moja, akakimbia. Kesho akakutana na Wamisri wengine wanapigana, mzee, nani ameweka kuwa mwamuzi? Alafu akamwambia unataka utubue kama ulivyomuua. Musa akakimbia, lakini Mungu akakutana naye, na alipokutana naye, mnakumbuka alimwambiaje kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa 3 na kuangalia na kuendelea. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 na sura ya 3, wakati Mungu akamwambia, alipoona Musa amegeuka, alipoona kile kijiti kinawaka, akasema nitageuka niyaone maono haya. Na Bwana alivyoona Musa amegeuka akamuita. Manake lazima kuna kugeuka. Alafu akamwambia vua viatu vyako. Manake ukiingia kwenye makusudi ya Mungu, vua mipango yako yote. Wakati mwingine tunaweza tukachanganya mipango yetu na ya Mungu, ni hatari. Ukimsoma vizuri Padre Pio, he was a purely with that God's will. Nini Mungu alichokiweka ndani yako? Sometimes we can put our interest. Hiyo ni toxic kubwa. Waliacha vyote. Find out nini Mungu ameweka kwako na kwetu, ili sisi kama kanisa la leo tunalosafiri tuweze kulishika hilo kusudi. Angekufa Musa hivyo huko kwa Misri na kuwa binti Farao, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Walawi na Kumbukumbu la Torati vingekufa naye. Labda Mungu angefanya njia kwa namna nyingine. Tutaangalia kuanzia kesho. Hili kusudio la Mungu ni kitu cha kutunza kila siku, Ni kitu cha kutunza, lazima ukitunze kama mtoto mdogo. Sio tu kwamba nimefika bali nimefika, wanaanza kupwaya. Hata sisi tulioko maltareni ukiwauliza mtu atakwambia kuna kipindi nimefika mahali natamani kama kuacha. I don't feel any interest. Why? Nobody knows. Ni kitu cha kuchochea. Kwa hiyo lazima uangalie namna ya kutunza hilo kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Tuko unique sana. I don't believe kama tunaweza tukakuchanganya na mtu mwingine. Hata kama tunafanya parokia moja na jumuiya moja, hata kama mko ofisi moja. Find out the uniqueness of your life and the thing that God has invested in you. We are so unique. Ulikuja kwa makusudi ya Mungu tu bas. It's the only thing I know. Zaidi ya hapo sijui. Ukiligundua hilo, ndio siku ya kwanza to live a fulfilled life, kuishi maisha ambayo yana utosholevu. Inachukua pia muda kugundua. Jicho la nje linaweza lisijue kila kitu. Mkikutana na Daudi, mtu wa mwisho labda hapa tutaingia kwenye maombi na sehemu yetu ya pili. Ukikutana na Daudi ilikuwaje? Hakuwa kwenye chaguo la Mungu, la baba yake. Linaleta changamoto hata kwetu wazazi. Tunawasaidiaje watoto kwenye wito wao, kwenye wito, chaguzi za maisha? Watoto wa Tegeta nawaambiaga, hata baba na mama hawakujui, hata kama they pretend that they know you in and out. Ni tumboni tulipitia kama Padre Pio, lakini exactly anayemfahamu binadamu kuliko mtu yeyote is the manufacturer, ni Mungu peke yake. Kama unavonunua hii simu sio Uingereza wapi, ndo wanaijua tu product, au gari Japani, ndo anaijua exactly likoje, speed meter linaenda kiasi gani. It's God only who knows that. Na ilipofika kwa Daudi, babake amempangia vitu vingine. Ni kawaida kabisa, mtoto wa mwisho, vipi dogo, chukua kondoo, nenda nao nje. Hata wakati wa kuchagua mfalme hakuwepo. Lakini jicho la Mungu ni tofauti. Upitisha wote saba, hakuna. Huna mwingine? Yes, yuko bwana mdogo anaangalia mbuzi na kondoo. Wakasema kamlete, hatutaka mpaka aje. Daudi amekuja, nafikiri labda alikuwa mchafu mchafu na magambuti. Bubu amefika pale. Yes, wakasema that's the one. Mpige mafuta, ndo chaguo la Mungu. Nini Mungu alikuitia? Nini Mungu aliweka ndani yako? Ndio maana Daudi akagundua kabisa, Mungu alinitoa kutoka kwenye kuchunga mbuzi, akaninyanyua mpaka mfalme. Na waambiaga Wakristo, pamoja na ushauri tunaowapa, lazima utafute kutoka kwa yule manufacturer aliyekuleta we duniani. Unless watu wengi tutawapa opinion za kwetu. Kuomba ushauri ni vizuri, lakini kuna ushauri mmoja tu ambao lazima upate kutoka kwa manufacturer, kutoka kwa Mungu. Uniqueness in your life. Unless watu wengi wataishi kwa sababu wametuambia watu. Mungu sio la mwanadamu, sio la paroko, sio la padri, sio la askofu, lakini ni la Mungu aliloweka ndani yako. Kile alichoanzisha Mungu ni nini? Ukikiweza mama, utawasaidia na watoto. Baba, ukikiweza utasaidia na watoto. Kama hauoni, hauoni, huwezi saidia na watoto. Na hata pia sisi mababa ambao ndio kinara kwenye kanisa tuliokabidhiwa hawa watu, tunahitaji hiyo hekima ya kuwasaidia watu kugundua, ili watu wetu wasahame huku na huku. It's possible, tunaweza kutatua matatizo yao. Padre Pio alikuwa ni a problem solver kwa wakati wake, ndio maana thousands of people followed him. Hata sisi leo we can. Nimeona hayo, nimeona ya ajabu sana kila sehemu tunayokwenda, lakini tunagundua ni neema tu ya Mungu. Find the grace of God in you. The moment you rediscover that, tutaendelea. Hutaka uone wivu. Sijui unaona wivu huyu no, 1,000 times no. Huwezi ona wivu kwa sababu fulani ameendelea, ni padri ameendelea, ni huyu ameendelea mbele. Huwezi ona, you will never, hutaweza. Kwa nini? Kwa sababu we celebrate one another. Tuna celebrate karama Mungu aliyeweka ndani yetu, na ndio hivyo, na ndicho tu kitu cha kuwahudumia watu. Na waambiaga watu hatuwatawali watu kwa mabavu. Mtafute Padre Pio. You save them with your gift, si ndio? Ukienda kwenye mti wa maembe, wanasema mti usiokuwa na matunda hautupwi, haupigwi mawe. Ukipigwa mawe kwa sababu una kitu. Watu wakienda kwenye mti wanaenda kuchuma lile tunda.
Huduma yetu, service yetu ni sawasawa na mti wenye matunda ambao watu wanaenda kung'oa vitu. Lisipokuwa na tunda watu hawaendi. Kwa sisi mababa lazima kupalilia kila siku. Tutaangalia labda kesho huko, kwa njia ya kusali, kwa njia ya novena kama hii. Padre Pio alikuwaje? Ni nini kilichomfanya akawa champion hivyo? Na kila mmoja wetu anaweza kufika hapo. Lengo kubwa, tafuta kile alichokiweka Mungu. Ninajuaga kuna kuaga na vikwazo vingi sana ambavyo vinafanya wengine hawafiki au tunakuinterpret kama wewe haufai. I know. Hata Daudi huyu ambaye alikuwa ni champion, kesho tutaangalia, kuna vitu viligonga mwamba hata kwa mtoto wake. Our behaviors na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ile intimate relationship na Mungu ni crucial. Ni crucial kabisa. Kama unaona wivu, kuna shida mahali, we have to work on it. Kama unajisikia kijicho kwa sababu fulani yuko hivi, something is wrong. I believe on that. I celebrate anybody. Nikikuta ni padri anakwenda juu kilomita 1500, namwambia Mungu asante, tupate na wingi kama Padre Pio wa namna hiyo. Hatuhitaji kuona wivu hata kama ni Wakristo. Kitu kikubwa ninachokuomba, find out kile ambacho Mungu alikiweka ndani yako. Ni muhimu sana. Watu wote watakula kama tunda kutoka kwako. Na usiseme huna. If you say you don't have that thing, it's a lie. I don't believe. Kila mtu anacho. With a great measure, kwa kiwango ambacho kila mtu anaweza akabenefit kutokana na kile ambacho kimewekwa ndani yako. Kuna mahali ambapo tunahitaji hasa kipindi hiki cha novena kukaa kwenye miguu ya Mungu na kumwambia Yesu, nifungulie kile ulichokiweka ndani yangu. Mwenendo wa kila mmoja wetu unatoka kwa Mungu, hautoki kwa mwanadamu. Mwenendo wa Padre Pio purely ulitoka mbinguni, haukutoka kwa mtu. Njia inatoka kwake. Kitabu cha Mithali sura ya 20 mstari wa 25. Mithali sura ya 20 mstari wa 25. Alafu tutamalizia. Mithali 20:25. Mithali 20:25. Mithali 20 mstari wa 25 inasema, mstari wa 24, Mithali 20:24 anasema, mwenendo wa mtu watoka kwa Bwana, basi awezaje mtu kuelewa na njia yake? Ilinisaidia hii kwa kumsoma Padre Pio. Kwa nini yuko hivyo? Ni mwenendo unaotoka kwa Mungu. Ndio maana anasimama mbele yetu kama mira na kwa kanisa zima. Mwenendo wa mtu unatoka kwa Mungu. How can you get to know that unless Mungu amereveal kwako? Aliyekutana naye Mungu alimwambia, bwana mdogo, geuka, njia yako ndi hii. Kila siku mimi ninajifunza njia ya Mungu na mwenendo wa Mungu. Nikiamka asubuhi namwambia Yesu, today is the new day. Nipe portion ya leo ya Wakristo na ya waumini. Ni kitu ambacho hasa sisi mababa na wote tunaomfuata Padre Pio azawamira ya kukifuatilia kila siku. Sijajua kuna kikwazo gani kwako au unaonaje maisha. Tuna changamoto nyingi tunazozipitia, na nina uhakika it was a light burden kwa Padre Pio kwa sababu lilikuwa ni kusudi la Mungu, halikuwa ni forgery ya kwake. Na Mungu amemweka mbele yetu kabisa ili awe nuru. Ndio hiyo nuru na taa haikuwekwi chini na wekwa juu kama Padre Pio, ili kila anaingia ndani aione. Kwako kuna kikwazo gani? Tuna leo siku ya novena, tuna leo siku ya kusali. Una kikwazo gani kwenye ndoa? Una kikwazo gani mahali popote? Nini kinafanya maisha yako yawe kama yalivyo? Ni nini kwenye ndoa? Nimeona hivyo vitu. Find out. Kila mtu kwa namna yake. Mimi kama padri, kama mlezi, paroko, mama, sister, nini kinakufanya uwe kama ulivyo? Alafu nasema tu ndio maisha yetu. No. Nimekaa na watu wengi mamia kwa mamia with this short time. Nimeona vitu vya ajabu sana. Wakati mwingine unawezekana ukawa na muumini kanisani ni kivuli. Ni kivuli kiko kanisani. Si kama hiyo lugha mnanielewa. Imenishangaza katika maisha haya ya kipadri. Mtu anakuja kusoma hapa somo ni kivuli. Have you ever comprehended that? Takwambia hiyo tumeiona. Ni Wakristo wetu tulionao kanisani. They need us. Baba wanakuhitaji.
Brother wanakuhitaji, baba paroko wanakuhitaji, tulioko kwenye system wanakuhitaji. We have to work hard ili kesho na kesho kutwa tukikaa tumejiandaa vizuri kuwapa watu jibu lililo sahihi. Ninawaomba sana katika hizi siku za novena za kumwelekea Mungu, weka nia ya kumuuliza tena Mungu kwa upya. Hata ile miaka yetu ya seminari bado haitoshi. Ground kuna vitu vingi sana, nahisi kama alivyokutanana navyo Padre Pio, lakini ni neema ambayo tunajichotea kila siku. Itusaidie sisi kurediscover kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kipo, uende kukitafuta nje, kiko ndani yako. Na ndio maana Mungu alikuleta. Hicho kitu Mungu alichokiweka ndani yako, alikiweka kwako kiasi kwamba asingeweza kukiweka kwa mwingine, asingeweza. Yaani waseme Mungu angekubadilisha baba pale na wewe pale usije. No, ndio maana ilikulazimisha wewe ukaja. So you are not an accidental. I don't believe that. Kama nimekosea mtu anisaidie, lakini naamini hakunaga mtu wa bahati mbaya. No matter what. That uniqueness ndo tutakayoitafuta leo kama ya Padre Pio kwa waumini na kwa watu wetu. Na uhakika tushukuru Mungu hata kwa walioitisha hii novena ili tusaidie kurediscover na uhakikishe unatumia kile ambacho Mungu amekuwekea. Siku unawekwa jeneza lako hapa, you die empty, kama Paulo alivyosema, nimemiminwa, wakati wangu umefika. Amemiminwa. Miminwa maana yake imeondolewa kila kitu, so you go. Na ukifika huko wa kuondoka huhitaji kuishi miaka 1000. Ndio maana Yesu hakuishi miaka 50, 33 akamaliza. Sasa afanyeje? Let him go, akaondoka. When you finish that thing utajua tu, utatamani uondoke. Swala la kusema tuendelee tu kukaa duniani, it's okay. Lakini ukimaliza lile kusudi lilokuitia utaondoka. Tutumie muda huu katika kulitafuta, kila mmoja katika kulitafuta. Kesho tutaangalia steps za kwanza kutafuta hilo. Tutamtumia sana Paulo na Padre Pio katika maisha yake. Ninajua wote tumemsoma, ndio maana sitataka kwenda huko sana. Lakini ni mtu kila siku mimi ni inspiration kubwa. Na ninaona kila siku kuna hatua 20 mbele za ajabu sana. Kwa sababu gani? Niliona vitu kutoka kwake, alafu nikajitazama mimi Patris kwa namna yangu kadiri ya kile Mungu alichokiweka. Tunaitwa leo tena tuamke kwa upya. Kama ulikuwa umelala mahali, amka. Hauko wa bahati mbaya. Ili tuweze kulijenga kanisa la leo lisimame kama kanisa la wakati wa Padre Pio, aliyekuwa nyota, aliyekuwepo ni nuru kwa wengine katika utume na katika kuwavuta watu. Kitakachowavuta watu kwako ni kama ule mti wenye matunda. Kuna mti wa embe lililoiva pale, ngoja niende. Hilo embe lisipoonekana, people can pass you unnoticed as if kama haupo, lakini hicho kitu kipo, watakuja kwako. Niwaombe tena, ni wakati wa kumgeukia Mungu. Najua wote tunamfuata Mungu, ndio maana tuko hapa. Unless tukisema hivyo tutakuwa waongo. Lakini kufungua zaidi, ugundue nini kilichoko ndani yako. Tutaangalia kesho vitu vichache ambavyo vimeharibu watu, maisha ya watu, na watu wakaanza kuyumba. Hata watu ambao tuko altareni, unasema kwa nini niko hivi? Why my behavior is like this? Kwa nini nisifanane na Padre Pio? Hata kwa namna ya tofauti sana. We will find out. Ni sala yangu kwenu, Mungu atupe yule roho wa hekima na roho wa ufahamu katika kumjua yeye. Lazima kuwa na hicho. Tutaangalia kuanzia kesho na kugundua hicho alichokiweka ndani yako. Roho ya kukata tamaa, ya kujiona wewe ni mnyonge, it doesn't have a room, haina nafasi. Kwa kuwa Padre Pio ni mfano, ni champion mbele yetu, lazima kila mtu ajitutume na kila mmoja kwa nafasi yake na kwa nafasi Mungu aliyokupa. Hakuna aliyepewa kikubwa, hakuna aliyepewa kidogo. Semitrela kubwa linatumia lita 500, kigari kidogo lita 30 kimejaa. Kila mmoja amejaza kwa namna yake. Tumia nafasi Mungu aliyokupa vizuri, lakini lazima urediscover kile ambacho Mungu alikuwekea na ufanye kile exactly. Linatuitisha tusije tukawa photocopy. Don't be a copy and paste. Sisi sio photocopy, be original. And you will set the world in fire. Amesema Mtakatifu Katarina wa Siena, kuwa yule Mungu aliyemuumba. Ndio maana kwenye kitikizano cha Injili hapa Kwenye Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18 anasema kwa kutupenda kwake alituzaa. Kwa kutupenda kwake alituzaa. How do you see yourself? Kwa kutupenda Baba alikuzaa. Namalizia kwa kusema, believe me, you are not ordinary. Wewe sio wa kawaida. Kuna kitu special ndani yako kama ilivyokuwa kwa Padre Pio. Na ndio maana tuna muda huu wa novena wa kumwomba huyu mtakatifu wa ajabu atuombee kwa Mungu na akusaidie wewe hata pale ulipokwama utoke. Tunasongwa na yule adui mwovu ambaye hataki uende mbele na anaweka kikwazo kila kona, lakini tunaamini kwa msaada wa Mungu na kwa msaada wa maombezi ya Padre Pio na wengine tunavipita hivyo vikwazo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwangu mimi naweza kuzungumza mpaka saa 2 ya usiku. Wakati mwingine watu wananiambia ishia hapo kidogo. Sasa tutakuwa na muda kidogo wa maombi, alafu tutaendelea na adhimisho letu.